Nesa Nesa ni kila sehemu, ina take all over. Yule jamaa ana kipaji kikubwa, na mimi katika maisha yangu waga napenda kumuita genius, na uwezo mkubwa aliokuwa nao Rayvanny. Kwangu mimi kuna wasanii wengine sometime hawataki tu ku appreciate, inabidi sometime tu appreciate kwamba Rayvanny ana kipaji kikubwa, lakini ninachokiona, ujue sisi Watanzania ni wanafiki, yani kwamba mtu anaweza akawa anajifunza vitu kutoka kwako bila hata kukwambia ukweli, kwamba mimi najifunza kwako sikwambii kwamba Rayvanny una kipaji kikubwa, Rayvanny ukiwa hivi usumbui.
We
Na ni moja ya wasanii ambao hata studio huwaga wasumbuagi maproducer.
sababu ya urofa.
Hatari sana, ngoma ilienda viral sana. Yani katika ngoma ambayo ilienda viral sana, tulikuwa tunapiga sana show, ilikuwa yani amradi kila muda hivi, kila muda hivi, kila muda hivi, utachagua ufanye interview gani? Kwa hiyo sasa tunavokuja na comeback tunakuja nao ni hatari. Ujue hakuna ogopa mtu ambaye anausoma mchezo.
Kwa hiyo Top C anausoma mchezo.
Mtu ambaye kausoma mchezo kwamba nilikuwa kwenye renki, sasa hivi nimeusoma mchezo. Yani sawa na mchezaji ambaye kaingia sabu kwamba pale kuna watu wanazingua, sasa hivi tunataka magoli. Kwa hiyo sasa ndio tupsi kwamba alikuwa yuko bench amekaa, tushapika vitu vingi, tushajua udhaifu wa wao ambao walikuwa wapo. Kwa hiyo sasa hivi sasa ina maana tunaanza kuachia mzee, dunia nzima itatamba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga mastori na meneja Oscar. Kama mnavyomuona mbele yako ni meneja ambaye amefanya kazi na wasanii mbalimbali kutoka Tanzania wakiwemo akina Msagasumu, Top C, wasanii ambao wamefanya mambo mengi mazuri na makubwa kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Tanzania, au sio? Sasa leo ameamua kuzungumza kuhusu mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ambaye kwa sasa mwamba na tamba kwelikweli na ngoma yake ya Nesa Nesa, ngoma ambayo Rayvanny yuko ndani, mwenye ngoma mwenyewe yuko na mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Koma Sava, au sio? Mzee wa huo mjumba unakatika, yuko ndani ya ngoma ya Chui Nesa Nesa. Nadhani mtazamaji unaona namna Nesa Nesa inavyokimbiza kwelikweli. Tunaona mastaa mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania wanavyozidi kufanya challenge hiyo Nesa Nesa ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui, mwanamuziki kutoka Mbeya, Tanzania. Meneja Oscar anakwenda kuzungumza. Meneja Oscar, uhali gani?
Fresh ndugu yangu, niambie.
Kama kawaida,
Namshukuru Mungu mzee, tuko poa.
au sio?
Tuko.
Naona miwani nini?
Kazi ya Mungu mzee na wanadamu.
Okay. Sawa. Wewe ni meneja, umebahatika kufanya kazi na mastaa mbalimbali kutoka Tanzania. Natamani kufahamu sifa za meneja ni zipi ili umsimamie mtu?
Kwanza kabisa ili uweze kuwa manager mzuri ni karama ya uongozi. Kwamba ina maana mpaka unavyoamua kuwa na watu au watu wanakuamini kwamba kufanya na wewe, ina maana kwamba una karama ya uongozi. Kwa hiyo sifa ya manager ni kuwa kiongozi mzuri na kuweza kusimamia yale yote ya msanii ambayo inabidi umsimamie, always kwenda studio, kurekodi, kufanya na vitu vingine, ndio kitu kikubwa, ndio yani ina maana inabeba taswira nzima kwamba ni usimamizi wa yule mtu ambaye unafanya kazi, unafanya naye kazi. Kwa hiyo ni kuwa kiongozi, ni kiongozi na maana ya kuwa manager.
Okay, sawa sawa. Top C bado yuko eh?
Top C yupo. Yupo.
Hapa sikiki.
Ni mambo tu ya kibiashara. So unajua muziki ulivyo, kuna kupanda na kushuka, lakini Top C yupo always, kila siku anarekodi ngoma na anafanya kazi nyingi na ngoma nyingi anazo. Kwa hiyo ni issue tu ya arrangement kwamba tuna arrange vitu soon as possible ataanza kuachia vitu, na baadhi anaachia ngoma hivyo kama hivyo, lakini soon as possible kwamba atakuwa ata arrange ngoma zake, tuna arrange, ataanza kuachia na ngoma zake zipo nyingi mzee.
Okay. Maana nakumbuka ngoma yake ya sababu ya urofa, ile ngoma ilienda mbali sana. Sasa hivi hatuoni ngoma kali kama ya sababu ya urofa kutoka kwa mwanamuziki Top C. Nini kinakwamisha?
Sidhani kama kuna kitu kinakwamisha, ila kwamba mziki wa kipindi kile na sasa hivi umebadilika always. Sasa hivi kuna new generation, watu wanafanya vitu tofauti tofauti, lakini naweza nikasema Kitu kimoja wapo ambacho kilisababisha Top C kuweza kuruzi ni baada ya kufiwa na mke wake. Kwa hiyo alipopata matatizo akafiwa na mke wake, kidogo ilimlet down. Lakini sasa hivi nadhani kila kitu kisha so far so good, kila kitu kishaanza kuwa sawa, tuna rekodi, anafanya kazi. Kwa hiyo soon ataanza kuachia kazi zake. Nadhani watu tu wajiandae kupokea vitu vizuri kutoka kwa Top C, kila kitu kitakuwa sawa na atarudi kama alivyozoeleka na kama alivyokuwa anafanya kazi zake na watu mlivyokuwa mnazikubali.
We, hiyo ndio imani yako.
Yani hiyo ndio imani yangu, naamini kupitia hivyo, kwa sababu kipaji anacho, kwa sababu sidhani always kama kuna mtu ambaye haijui ngoma ya Top C. Hakuna mtu asiyejua uwezo wa Top C. Kwa hiyo soon as possible atakuja, na naamini ana kipaji kikubwa na atakuja kuteka industry hii.
Kwa hiyo una imani kabisa kwamba Top C atarudi?
Top C na imani, na nakuwa na imani kwa sababu jue mbali na vyote mimi nimekuwa kama ni mlezi wa wasanii. Wapo artist kibao ambao mimi nimefanya nao kazi, kwa hiyo na experience na vipaji kujua kwamba hichi kipaji ni kizuri, hichi kinaweza kafika sehemu. Kwa hiyo sidhani kama kuna Mtanzania hata mmoja hajui anashaka na kuhusu uwezo wa Top C. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kuna changamoto tu zilitokea na ana arrange vitu vyake. Soon as possible ataanza kuachia kazi zake. Kwa hiyo Top C ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa. Hawa wasanii wewe ambao naona sasa hivi wanaofanya fanya vitu, sijaona kama kuna mtu ana kipaji cha Top C. Ila kinachotokea kwamba kila muda ana nafasi yake na muda wake. That's why kwamba Top C alikuwa na nafasi yake kwa kipindi kile. Sasa hivi kuna watu ambao kwamba wamekuja kuja, lakini kwamba Top C sasa hivi akianza kuachia kazi alizokuwa nazo, kwa imani yangu niliyokuwa nayo, namba moja Tanzania sasa hivi anakuja kuishika industry hii.
Top C.
Na uhakika huo anajua kwa sababu kipaji anacho kikubwa. Na mimi naweza nikakuuliza hata wewe mwenyewe mwandishi, kwa kufuatilia kwako una wasiwasi na kuhusu Top C kipaji chake?
Jamani, mna wasiwasi huko mwamba akirudi?
Ndio nakuuliza wewe, una wasiwasi? Watazamaji wa PTV wana wasiwasi na Top C?
Sababu ya urofa.
Hatari sana, ngoma ilienda viral sana. Yaani katika ngoma ambayo ilienda viral sana, tulikuwa tunapiga sana show, ilikuwa ni yani amradi kila muda hivi, kila muda hivi, kila muda hivi, utachagua ufanye interview gani? Kwa hiyo sasa tunavokuja na comeback tunakuja nao ni hatari. Ujue hakuna ogopa mtu ambaye anausoma mchezo.
Kwa hiyo Top C anausoma mchezo.
Mtu ambaye kausoma mchezo kwamba nilikuwa kwenye renki, sasa hivi nimeusoma mchezo. Yaani sawa na mchezaji ambaye kaingia sabu kwamba pale kuna watu wanazingua. Sasa hivi tunataka magoli. Kwa hiyo sasa ndio Top C kwamba alikuwa yuko bench amekaa, tushapika vitu vingi, tushajua udhaifu wa wao ambao walikuwa wapo. Kwa hiyo sasa hivi sasa ina maana tunaanza kuachia mzee, dunia nzima itatamba.
Okay. Sasa bwana, habari iliyopo ni kwamba Rayvanny bwana, tumeona kila kona ukipita Nesa Nesa ya Rayvanny imekuwa ni gumzo kweli kweli, yaani ngoma kama ndio imetoka jana. Unaonaje hii? Naona kila kona.
Ujue before unaanza kutaja Rayvanny, na katika swala ambalo nilitegemea muda mrefu, ambao nilikuwa naona mbona ndugu mtangazaji uniulizi. Ilikuwa ni swali kuhusu Rayvanny. To be honest, mmoja artist ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwenye siku nyingi na kwenye kari yangu ya muziki ni Vanny Boy Rayvanny. Kiukweli yule jamaa ana kipaji kikubwa, na mimi katika maisha yangu huaga napenda kumuita genius. Nesa Nesa ni kila sehemu, ina take all over. Yani kila sehemu Rayvanny, Rayvanny, Nesa Nesa, Nesa Nesa, Nesa Nesa, Nesa Nesa. Mimi mwenyewe kila muda naifanya challenge. Itabidi soon as possible ni post tu nilichokifanya. Kwa hiyo kiukweli Rayvanny ana kipaji kikubwa sana, ni msanii mzuri, hata kifanya na mtu yote yule ana link vizuri. Kwa hiyo sina shaka na Rayvanny, na ngoma ni kubwa na inaenda kila mahali kiukweli.
Okay. Nadhani video ikitoka itakuwaje?
Kiukweli nikijaribu kufeeling na kuwaza litakuwa ni tambara, na ingekuwa inawezekana ingebidi video first of all wakati nazindulia ifanywe hata Benjamin Mkapa.
Chupa hilo.
Liwe tambara kubwa Benjamin Mkapa, watu walipie kiingilio kuangalia uzinduzi wa video ya Rayvanny Nesa Nesa, kwa sababu ni video ambayo ishaenda, kwa sababu audio imeenda hivi. Just imagine audio kwa ukubwa huu ambao imeenda, wewe unafikiria kwa akili ukivuta tu taswira tu kwenye kichwa chako unafikiri video inakuja kuwaje? Inafunga mtaa mzee. Kwa hiyo itakuwa ni video ambayo ni kubwa, ambayo yani itakuwa always take all over. Kwa hiyo ndio maana natamani hata video yenyewe kuizindua, tuzindue kwa Mkapa Stadium, nyimbo ya Nesa Nesa Rayvanny, Vanny Boy.
Yaani video izinduliwe kule.
Izinduliwe kwa Mkapa, watu tulipe kiingilio, watu walipe kiingilio wakacheki ngoma ya Rayvanny kwa Mkapa. Kwa sababu ukiangalia Rayvanny ndo msanii pekee ana BT Tanzania.
Hakuna msanii yote yule mwenye BT. Akija Diamond Platnumz hana BT, akija Alikiba hana BT. Wasanii wote hakuna mwenye BT. Wamehaso sana, wamefanya vyovyote vile wanavyofanya, lakini ndo msanii namba moja Rayvanny na BT. Ujue sometime unaweza ukawa unaongea na watu au kapita watu wanapiga makelele kuhusu msanii fulani, kuhusu msanii fulani hivi na watu hawana takwimu. Lakini sidhani kama kuna mtu anajua kama Rayvanny ndo msanii mwenye BT namba moja Tanzania. Hakuna yote yule mwenye BT. Zunguka sehemu yote ile, Rayvanny Boy ndo mwenye BT namba moja. Na uwezo mkubwa aliokuwa nao Rayvanny, kwangu mimi, kuna wasanii wengine sometime hawataki tu ku appreciate. Inabidi sometime tu appreciate kwamba Rayvanny ana kipaji kikubwa. Lakini ninachokiona, ujue sisi Watanzania ni wanafiki. Yaani kwamba mtu anaweza akawa anajifunza vitu kutoka kwako bila hata kukwambia ukweli. Kwamba mimi najifunza kwako, sikwambii kwamba Rayvanny una kipaji kikubwa. Rayvanny ukiwa hivi usumbui, na ni moja ya wasanii ambao hata studio huaga wasumbuagi maproducer. IQ aliyokuwa nao kwenye kichwa chake, uwezo wa kufikiria aliokuwa nao na uandishi wake anavyoweza kuandika, muziki yote alivyokuwa anaweza kuandika. Ujue kuwapata wasanii ambao yupo complete kwamba anaweza kuandika, anaweza kafanya vitu vyote, ni wachache sana. Kwa hata wasanii ambao unakuta sijui mnamuita nani namba moja, sijui hivi na hivi, sijui nani hivi na hivi, sijui Diamond, sijui Alikiba, sijui nani, sijui Harmonize. Wapo wasanii wengi ambao asilimia kubwa sasa hivi mpaka uandishi wao umeshuka, wanatumia wasanii kwamba ndio wanaandikia ili waweze kufanya vitu. Lakini kiukweli wasanii wengi wa Tanzania wanajifunza vingi kutoka kwa Rayvanny.
We, ila hawasemi.
Hawezi kusema Rayvanny hajachagua kwenye engo ya kutoki broken, yani kwamba niongeongee upumbavu, niongeongee hivi na hivi. Yeye amewekeza sana kwenye kazi, kwamba kazi zangu mimi zitaongea, vitu nitakavyofanya mimi vinaongea, mziki wangu ndo uongee kwa jamii, lakini sio mimi niongee. Tuliobaki sisi ambao tuko nyuma sasa ndio inabidi tuongee kuhusu Rayvanny, lakini yeye kwamba toa mziki, sisi tutaongea kuhusu wewe.
Wewe mwamba sio wa talk talk sana.
Sio mambo yake. Yeye kwamba mimi nafanya kazi, nifanye kazi, mziki wangu mimi ndo uongee. Waliobaki sisi ndo tuongee, kina Oscar sisi ndo tuongee kuhusu Rayvanny.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii huenda wanajifunza muziki kutoka kwa Rayvanny lakini hawasemi. Kuna watu ambao muda mwingi wao wanapinga maoni ya watu. Hii uliozungumza ikitokea kama hivyo, watu wanaweza kupinga kwamba meneja Oscar unaongea uongo wewe. Utagundua nini ndani yao?
Nitagundua kwamba hawana mafikirio mazuri kwenye vichwa vyao na vichwa vyao sio vizuri. Kwa sababu unapoweza kupinga, haya, unapinga kwamba Rayvanny ndo msanii mwenye BT Tanzania, na hilo watapinga. Kwa hiyo sometime tunabishana kwa fact, tunabishana kwa vitu vyenye uhalisia. Nasema Rayvanny kwamba ana uwezo mkubwa, Rayvanny ana BT, wasanii wote wamehangaika, wamefanya vikubwa, lakini BT hawana. Sasa kuna msanii asiyotamani kupata BT mzee? Msanii gani asiyotamani kupata BT?
Jamani yupo?
Utamtolea wapi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.